Tatizo na mema, tutaonana. Bwana Yesu asifiwe tuami.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kama umeamka ukiwa mzima, Bwana Yesu asifiwe tuami.
Amen.
Nashukuru kusikia hivyo tuami. Leo ni siku ingine, ni Mungu wa ametutendea. Tumeweza kufika siku ya hapa, siku ya leo. Jumapili iliyoisha tulikuwa na himizo ya Roho Mtakatifu. Usitembee peke yako, utembee na Roho Mtakatifu. Na hiyo ilikuwa part 1. Part 2 itakuja next Sunday ya Roho Mtakatifu. Nitaweza kukueleza vile malaika wanafanya kazi na vile pia Roho Mtakatifu anafanya nini? Anafanya kazi. Kitabu inasema pia malaika ni kiumbe kama wewe. Manake kwa Biblia dunia ikiumbwa ni Roho Mtakatifu alikaa juu ya maji. Malaika hakuwa. Malaika ni kiumbe, is a messenger mwenye anatumwa tu. Mnanipata watoto wa mimi? So malaika pia inafika mahali pia yeye atakuja kufanya nini? Asipofanya mema hapa duniani ile alitumwa na Mungu, pia yeye atakuja kuhukumiwa. Wacha nikuambie hivi. Zakaria, Mungu alimtumia malaika. Baada ya Mungu kumtumia malaika, akamwambia utapata nini? Mtoto. Alipomwambia utapata mtoto, na ule malaika akatoka pale, akaacha Zakaria akiwa bubu. Alituma afanye nini? Kumwambia utapata nini? Utapata mtoto. Hakutuma kumwambia na utanyamaza mpaka hadi ile siku mtoto afanye nini? Atazaliwa. Sasa pia yule malaika akifika mbinguni, kuna kitu chenye Mungu anafanya nini? Atamhukumu nayo. Bwana Yesu asifiwe. Itisha Roho Mtakatifu akulinde, akuinue, akuokoe na akutembelee. Leo watoto wa mimi nimekuja kukuambia, nimekuja kupeana himizo lenye nasema usimdharau mtu yeyote. Usimdharau mtu. Ambie mwenzako mimi sikudharau. Mwambie na sauti, mimi sikudharau. Sasa nitasoma kitabu kimoja mimi mwenyewe, alafu tutafungua kitabu cha Ruth kuanzia mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 12 hadi 13. Lakini hii yenye nataka kuwapatia ni kuongezea tu, kwa hiyo ni Samueli wa kwanza sura ya 9 kuanzia mstari wa 7 hadi wa 8. Kwa imani nitasoma. Ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu yule kitu gani? Maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kupelekwa mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Yule mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo ya shekeli ya fedha. Nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni Sauli. Punda zao zilikuwa zimepotea. Punda za kina Sauli zilikuwa zimepotea. Ni kama kusema gari yako imefanya nini? Imepotea. Sasa Sauli kulikuwa na mfanyikazi pale kwao. Yule mfanyikazi ndiye alikuwa anachunga ng'ombe, kondoo na vitu zingine, kufanya kazi za boma. Wakati punda zimepotea zimeenda, Sauli anakuja anauliza hizi punda ziko wapi? Cha kushangaza ni kuwa huyu mtumishi wa Mungu anatoka na yeye na huyu mfanyikazi.
Wanaenda wakitafuta kwa msitu, wakitafuta penye hizo punda ziko, lakini hawapati. Lakini kuna mtu fulani anawaambia, endeni kwa nabii fulani Samueli, kwa nabii Samueli. Mkifika kule ataweza kuwaelezea penye hizo punda zenye nini, penye ziko. Na hiyo wakati, kulingana na hiyo wakati, haungeenda kwa mtumishi wa Mungu mikono tupu. Ungeenda kwa mtumishi wa Mungu na nini? Na kitu. Ungebeba kitu ili uweze umpatie, ndio naye aweze kufanya nini? Kukuonea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa acha nikuambie, yule wakati walipokuwa wakienda, Sauli akauliza, je, tunaenda kwa huyu mtumishi wa Mungu, lakini tunampelekea nini? Ndio yule mfanyikazi akamwambia, mimi nina robo ya pesa, ile pesa yenye analipwa ameiweka wapi? Ameificha kidogo hiyo pesa, na akamwambia nitakupa wewe ili uende wapi? Kwa Samueli, ili aweze kutuambia penye punda ziko. Bwana Yesu asifiwe. Kama Sauli angemdharau yule mfanyikazi, Sauli angekuwa mfalme wa Israeli. Leo hii nimekuja kukuambia usidharau madhabahu ya Yerusalemu, usidharau washirika wa Yerusalemu, nyenyekea na uinue Mungu wa mami. Haleluya. Nimekuja kukuambia usidharau mtu yoyote. Huyo mwenye unamuona hapo leo hii anaweza kuinua kesho. Leo hii, leo uko chini, lakini kesho anafanya nini? Hatakuinua. Usione mtu hana bwana ukamdharau. Kesho yeye anaweza kuinua na akakupatia msichana wako bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukuambia mtoto wa mami, tusidharau mtu yoyote. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Wakati Sauli alifika pale kwa Samueli, alimwambia, akamuombea, akamwambia penye punda ziko, na baada hapo na Samueli akafanywa kuwa nini? Kuwa mfalme wa Israeli. Nimekuja kukuambia mtoto wa mami, hii maombi ya Yerusalemu usidharau. Hii maombi ya Yerusalemu itakuinua. Hii maombi ya Yerusalemu itakuponya. Hii maombi ya Yerusalemu itakubariki. Kama Sauli angemdharau yule mfanyikazi, ni kumaanisha Sauli angekuwa nini? Angekuwa mfalme wa Israeli. Ambie mwenzako, mimi sitakudharau. Mwambie tusidharauliane. Tupendane, tuwe kitu kimoja. Hata wenyewe walikuwa wanahubiri hapo upendo. Kila saa upendo. Kila saa upendo. Sasa unataka kukuuliza swali moja. Kama Sauli alikuja akatabiriwa na Samueli, nabii mkubwa, akawa mfalme, unataka kuniambia Sauli alimwacha yule mfanyikazi pale chini? Anaweza muona pale chini? Yule Sauli wakati alikuwa mfalme, Sauli alikuja akamchukua yule mfanyikazi, pia naye akamfanya akapanda viwango vingine. Hata mimi leo nimekuja kukuambia hii madhabahu ya Yerusalemu, maombi ya Yerusalemu ikuweke viwango vingine, ikutoe chini, ikuinue juu. Wacha tuangalie kitabu kingine tena cha Ruth.
Bwana asifiwe. Nasoma kitabu cha Ruth mlango wa kwanza mstari wa 12 na 13. Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenyu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natamani, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenyu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Unasikia huyu ni Ruth. Huyu ni Naomi anayeongea. Naomi alitoka mahali fulani, wakaambia kulikuwa na vita mahali fulani, wakatoka kule na bwana mume wake wakaenda mahali pengine. Walipofika kule walijaliwa watoto wawili. Na walipojaliwa watoto wawili, walijaliwa watoto vijana wawili. Walipojaliwa watoto wawili hao vijana pia wakuja wakaoa. Na Na walipooa, baba mume wa Naomi akafanya nini? Akafa. Wanaomi wakafanya nini? Wakakufa pia hao. Kwa familia kukawa kuondokewa na wanaume wangapi? Watatu. Kuna mayatima wangapi kwa familia? Watatu. Wake watatu. Kuna mama mkwe, kuna Orpa na kuna Ruth. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unishike vizuri. Kuna Orpa, Naomi na Ruth. Sasa Naomi anasema mkono wa Mungu umetoka juu yangu. Wakati mwingine nitakuja na himizo ya kuambia kuwa, kukufundisha kuwa kusema mkono wa Mungu umetoka juu yangu inamaanisha nini. Sasa Naomi anasema mimi hata leo nikipata mume siwezi nikazaa mtoto wa kiume ili akuja afike, ili akuja oe Ruth au kuja oe Orpa. Lakini sasa chenye kinakuja kinafanyika, anamwambia nyinyi nendeni, kila mtu ashike njia aende kwake, na yeye afanye nini? Yeye pia atatoka aende kwao. Orpa kusikia maneno akasema, kama mkono wa Mungu umetoka juu ya Naomi, mimi siwezi kaa hapa, mimi siwezi ngojea, mimi ni heri nianze mwendo wangu haraka haraka, nifanye nini? Niondoke niende. Ruth alikuwa ni mama mchafu. Biblia inasema alikuwa ni mama mchafu. Alikuwa ni mama mwenye anatembea tu ametulia. Lakini leo nakuja kuambia mtoto wa mami, ukitembea na Naomi utapata baraka yako. Ninakwambia ukitembea na mami utapata baraka yako. Ukitembea na maombi ya Yerusalemu utapata baraka yako. Huyu Orpa alimdharau Naomi na akasema kama mkono wa Bwana umetoka juu yake, nafanya nini na yeye? Ndio nimekuambia leo usidharau mtu yoyote. Huyo mwenye unakaa naye anaweza kuinua kesho. Hii madhabahu ya leo inaweza kuinua kesho. Orpa alimdharau Naomi, mama mkwe wake, naye akashika njia akafanya nini? Akaenda. Lakini angalia huyu Ruth. Huyu Ruth chenye alifanya, akamsikiliza Naomi. Akasema, hata kama mkono wa Bwana umetoka juu ya mama mkwe wangu Naomi, mimi sitamuacha, nitaenda na yeye, nitatembea na yeye. Nimekuja kuambia mtoto wa mami, hata kama mimi yuko hapa, tembea na Roho Mtakatifu, tembea na madhabahu ya Yerusalemu, tembea na hii maombi. Haleluya. Angalia Ruth, wote hawana Bwana. Orpa yeye akasema mimi nitaenda, na akaenda. Lakini Ruth yeye alinyenyekea. Baada ya hapo ukisoma kitabu ukielekea pale mbele, utapata Ruth alimshika Orpa, Naomi alimshika Ruth mkono na wakaelekea kule kwenye alikokuwa wapi alikuwa ametoka. Hebu soma hiyo Ruth 1 sura ya pili.
Mstari wa mlango wa pili mstari wa kwanza. Basi huyo Naomi alikuwa na ndugu yake mumewe, mtu mkuu mwenye mali, wa jamaa yake Elimeleki, na jina lake aliitwa Boazi. Naye Ruthi.
Asifiwe. Unasikia huyu Naomi kwa ile familia yenye alikuwa ameoleka, kulikuwa na mume mwenye alikuwa anaitwa Boazi. Na huyu Boazi alikuwa ni mtu mkubwa zaidi. Alikuwa ni mtu mwenye huwezi mkaribia wewe. Ni kama rais wetu hapa nchini, huwezi mkaribia hivi. Hivyo ndivyo venye Boaz alikuwa. Na Ruth ameamua kutembea na Naomi. Na mkono wa Bwana hauko juu ya nani? Hauko juu ya Naomi. Lakini Ruth akaamua kutembea na yeye. Wakienda wakaokota mahindi kwa zile mapipa mapipa, wakikula, wakifanya nini, wakielekea kule. Lakini chenye inakuja kwa mtoto wa mami, tembea na Mungu wa mami. Huyo Mungu wa mami atakuinua. Huyo Mungu wa mami atakuponya. Angalia huyu Ruth, wakati wanaelekea kule wanafika. Lakini kwa ile familia kunaye mtu anaitwa Boazi. Na huyo Boazi hakuwa na mke. Lakini ili wewe umfikie Boazi, Lazima umetembea na Naomi. Na mimi nimekuja kukuambia leo, ili wewe ufikie baraka zako, tembea na maombi ya Yerusalemu. Ili wewe upate shamba, tembea na maombi ya Yerusalemu. Ili wewe uende ng'ambo, tembea na maombi ya Yerusalemu. Nafikiri unakuja kuona, usimdharau mwenzako kwa sababu amekosa kazi. Usimdharau mwenzako kwa sababu ndoa yake haiko. Tembea na huyo mtu, shika huyo mtu mkono, tembea na yeye ukimwambia mami alitufunza hivi, mami alituambia tuende hivi. Tembea na yeye, toa shukrani ya kujenga mwingine, toa shukrani ya kuendeleza kanisa na mbarikiwe watoto wa mami. Nimekuja kuambia mtoto wa mami, tembea na maombi ya Yerusalemu, magonjwa ndani yako iweze kutoka. Tembea na maombi ya Yerusalemu ili uweze kupata kazi. Tembea na maombi ya Yerusalemu ili kuinue kutoka kwa madeni. Endelea mtoto wa mami.
Mlango wa 3 mstari wa 1 hadi wa 4. Kisha Naomi akamwambia mkewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Basi na huyo Boazi, je, siye wa mbari yetu ambaye alikuwapo pamoja na wasichana wake? Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shayiri pale ugani. Basi wewe oga, ujipake mafuta. Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga. Walakini usijionyeshe kwake mtu yule, ila atapokwisha kula na kunywa. Nayo itakuwa wakati atakapolala, utapangalia mahali lalapo, nao uingie, uifunue miguu yake, ujilaze hapo, na yeye atakwambia utakalofanya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana abariki maandiko watoto wa mami. Unasikia huyu Ruth? Unasikia huyu Ruth mtoto wa mami ameamua kutembea na Naomi. Vile aliamua kutembea na Naomi, nimemwambia ili ufikie Boazi lazima utembee na Naomi. Na sasa ilikuwa njia moja ya huyu Naomi ili tena kumjua Yesu Kristo. Huyu Ruth kumjua Yesu Kristo. Nimekuja kuambia mtoto wa mami, tembea na hii maombi ya Yerusalemu ili upate baraka yako. Mtoto wa mami, huyu Ruth sasa ikafika kipindi akaambiwa utajipaka marashi, utafanya hivi na hivi, na Boaz huwa analala mahali fulani. Ikifika hiyo wakati utaenda hapo, utajilaza kwa miguu yake. Ukishajilaza pale, na atafanya nini? Atajua atafanya nini? Atafanya. Na hiyo ndio ilikuwa njia ya moja ya Ruth kujiunga, ilikuwa njia moja ya Ruth kupata mume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama Ruth angetembea na Naomi, angepata mume. Kama Ruth angetembea na Naomi, angejua Boaz ni nani. Hata wewe mtoto wa mami, wakati ulikuwa kule nje, ulitafuta, ulitembea makanisa yote, haukuweza kupona. Wakati ulijua mami, uliweza kupona. Wakati ulifika Yerusalemu, magonjwa yaliondoka. Tembea na maombi ya Yerusalemu. Shika mwenzako mkono, kama ako chini mshike mkono, muoneshe hii ndio njia. Usimwelekeze pabaya. Hata vijana wanakosa kazi wakija hapa, muoneshe mami. Sio pesa tu, lakini mimi nakusaidia ili uweze kutafuta hiyo pesa, mpatie ndoano ili aweze mwenyewe kwenda kufanya nini? Kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yu mwema, haleluya, Mungu yu mwema. Mungu yu mwema, anakupenda, Mungu yu mwema, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe tena. Nimekuambia tembea na maombi ili upate Boazi. Tembea na maombi ya Yerusalemu ili kufikisha ng'ambo. Tembea na maombi ya Yerusalemu ili kutoa hapa chini. Ningependa mama yetu, Mama Mbiora, naomba ukuje toa mbele kidogo. Mtoto wetu Mjaluo. Kusema Kijaluo, tembea na maombi ya Yerusalemu ili kufikisha mbali. Unasema
Wuoth gi lemo mar Jerusalem mondo ochopi mabor.
Bwana Yesu asifiwe. Tembea na maombi ya Yerusalemu ili kufanya nini? Nikuinue. Mtoto wa mbele kuja. Mtoto wa Mkamba kuja pia. Kusema tembea na maombi ya Yerusalemu ili kuondolee kansa iliyokuwa kwa bibi yako. Unasema aje?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Kwa kikwetu tunasemanga hivi, wite Murungu wa mami autongorie, wite njira njega, njira cionthe ciaku ciumbe kwinguka na withirwe na mirimo Murungu athirie na wite njira njega.
Merimo nenjega, merimo nenjega. Si mmeelewa? Aya, na mtoto wa mimi kwa Kikamba unasemaje?
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Amadu ashindwe. Yesu ashindwe. Ukitaka kuongea na Kikamba useme eti tembea na maombi ya mami kufikishe mbali, unasema tembea na mboya ya mami sio biche baza. Tembea na mboya ya mami sio biche baza. Asante watoto wa mami.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo tutembee na mboya ya mami nikenda itubiche baza. Baza ni mbali.
Wasa.
Shukrani.
Wacha tukaribishe mama yetu, tumpigie makofi ndio aendea mama yetu.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Tunashukuru kwa kutufikisha hii mwezi. Kumekuwa kugumu, watu wanakufa ovyo ovyo, lakini tukiwa na Mungu wa mami atatushindia.
Amen.
Tukase msalaba, tukase msalaba, tuendelee na ile mami alituachia, yale yote alituonesha, yale yote alitufundisha, tushike hiyo, tusianguke. Kwa sababu nimekutana na watu sande mbili, wananiona wananiuliza, kwani hii kanisa inaendeleanga? Nashindwa, kwani walikuwa nafikiri ianguke? Hata kwa boma wazazi wakikufa, si boma inaendeleshwa na watoto, lazima tusimame.
Amen. Amen.
Kwa hivyo tujikaze, maadui wetu washindwe, wakutuonea washindwe, wakitaka tuanguke washindwe.
Ashindwe.
Tutasimama na Mungu wa mami, kwa kuwa ametutoa mbali, yale yote alituambia tufanye, tusirudi nyuma.
Wameongea na lugha yako kidogo.
Mwathani agocwo. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ kũnginya mũthenya wa ũmũthĩ, to ti Ngai, korwo ti Ngai wa mami ndingĩrĩ haha. Koguo ũrĩa ngũmũria ciana cia mami, tũnyitĩrĩre kanitha ĩno ya mami ndĩkagwe, tondũ andũ arĩa matũtũ matũrorete kũu nja nĩguo tũgũithie kanitha ĩno. Mami hatirĩ kĩndũ atũtigĩire tũrĩhage kanitha ĩno nĩ bure, hatirĩ kĩndũ tũrarĩha, gũtirĩ maĩ tũrarĩha, gũtirĩ thitima tũrarĩha, no gũka kũhoya tũgĩcokeria Ngai wake ngatho.
Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tupate historia kidogo ya mami. Wakati mami alipatiwa zile mattress mingi, ni nini ilifanyika? Tusome.
Alikuwa ameponya. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa muhindi alikuwa na katoto kamegonjeka, kalikuwa kamerogwa, kanatoka nyasi, kanakuwa green mwili yote. Sasa huyo mzazi wake walirudisha shukurani, wakaletea mami mattress. Naye mami hiyo mattress akasema atalipisha kisasi, akaipanga mpaka juu, mpaka pale juu, kwa sababu alikuwa analala kwa karatasi ya nylon, anajifunika karatasi ya nylon. Naye akasema leo nitalipisha shetani kisasi. Akapanga hiyo mattress mpaka pale juu. Mami akapanda hapo. Mama yangu akakuta, akamuita, akakuja akamuita, mami, mami, naye anaitika eh? Anasema mami, mama yangu akamuuliza kwani uko wapi? Akamwambia niko hapa. Na huko kwote ulipanda na nini huko juu? Akasema nataka kulipisha kisasi kwa shetani kwa sababu nimelalia karatasi ya nylon, nikajifunika karatasi ya nylon. Na kweli mami alikuwa na shida.
Alikuwa na kaguo kamoja na kakoti kamoja. Hata polisi wakikuja wakimwambia wewe unaombaga na majini, mami anawaambia mimi sina majini. Anamwambia hebu hiyo jacket nione. Anawatolea mpaka kwa mfuko waone ana kitu ndani ya mifuko yake, kwa sababu alikuwa anatumwa wakuje wamshike kwa sababu anaomba na majini. Mami akamwambia mimi siombi na majini. Ndio sasa mami akaendelea hivyo mpaka watu walikuwa wanaombea ndani ya nyumba wakakuwa wengi, wanakuja wakiombea kwa nyumba, wanakuja wakitoka, wanaingia wengine, wanakuja wanatoka, wanaingia wengine, mpaka watu wakaingia wakakuwa wengi. Ndio akaweka kahama kamoja hapo, kalikuwa kanatoshana hapo. Sasa watu walikuwa wanaanza sasa kutoka nje hapo, wanaombea hapo, wakakuja wakijazwa wakijazwa, wanatoka. Mami anaenda huko Lavington anaombea watu kwa hospitali, lakini sisi hatukuwa tunajua ni nini anafanya. Ndio mami akamuuliza siku moja, na unaendaga wapi unarudi usiku kuchota maji? Kwa sababu maji ilikuwa inafunguliwa asubuhi, jioni hakuna kuchota. Ndio akaambia mama yangu, manini majeshi huko kwa nyumba, akaambia aulize hawa, atamwambia. Ndio jeshi akasema aliombea msichana wetu akiwa amegonjeka wazimu na akapona. Sasa hapo ndio mami alijua, kwa sababu mami ndio alijua tu anaombea watu. Ikaendelea hivyo, kanisa ikakuwa kubwa, watu wakakuwa wakiwa wengi.
Na mami wakati mami alikuwa anafanya kazi kwenu, mami aliwaibia.
Hakuna kitu alilipa kwetu. Mami alifanya kazi vizuri, akaendelea watoto hivyo tu.
Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri simeweza kupata historia kidogo. Tulikuwa tumekawia kusikia historia, si ni kweli? Sasa kusema tembea na maombi ya mami ili kuinue kwa Kikuyu.
Utongorio ni mahoya ma mami na Ngai akũrathime na akuonekane.
Asante sana. Watoto wa Kikuyu. Mungu amen. Hapo tupende huko. Sasa Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe sana watoto wa Kikuyu. Tuzidi kuja kanisa, tushikilie kanisa. Yes, mama yetu.
Aha. Tondu niĩ na nĩ niĩ ingiuga nĩ niĩ mwana wa mami wa mbere, no nĩ mũira wakwa. Kwaga ũngĩũka kwaga ndokire mami aikarĩte kanyũmba kaiganaga kuma hau ũrĩ nginya haha ndĩ. Ngĩmũkora na kamũcere athuraga. Ngĩmũria mami kamũcere gaka na wĩna andũ atandatũ rĩ, mũkũrĩa mũhũne mwĩna ũ? Akĩnjĩra niĩ ndirĩ na kĩndũ, ona kamũcere gaka ndĩraheirwo nĩ mũhĩndĩ. Rĩu mami witũ nĩonete thĩna mũnene mũno, na nĩkĩo tũramwĩra maũndũ mothe mũige thĩ, mũnyitane ta ngima, Nĩ ũgũta ngima tondũ ngima ndĩrekanagia.
Kwa Kiswahili wa mami.
Ĩĩ, tondũ mami witũ kana nũ ciothe nĩ ake. Kana woka wĩmĩrĩire, mami ndarĩ na ũhoro we, ena bata nawe tu tondũ wĩ mũndũ take. Ndamũthaitha ciana cia mami, mũnyitĩrĩre kanitha ĩno Mwathani, tondũ ĩno mwamĩrekia mũmenye nĩ mami mwarekia.
Amen.
Mũnyitane ta ngima. Na niĩ ndigũmũtigĩra hau nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ aromũrathima na amuongerere hinya na amuongerere ũũgĩ ta ndutura kana nyamũ ya thĩ. Rathimwoi.
Asante sana mtoto.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Maadui wa Jerusalem washindwe. Maadui wa nyuma ya mami washindwe. Maadui watoto wetu Debi na Masi washindwe. Nashukuru sana mtoto wa mami vile umenikumbuka, umenipatia microphone, nimeongea. Nashukuru. Kijaluo inasema wuoth gi Nyasaye, Nyasaye otelni, Nyasach mami oriti kendo umi kendo otelni.
Asante sana mtoto. Hakuna wale Waganda? Kwa Kiganda unasema aje mtoto?
Bwana asifiwe watoto wa mami. Kwa Kiganda, Katonda yabasiwe baana ba mami. Genda na Katonda paka wali mu maaso. Kwa Kiganda.
Asante.
Njagala kugenda na Katonda paka wali mu maaso.
Asante sana. Nashukuru sana watoto wa mami. Sasa watoto wa mami mmeweza kuelewa na maombi ya Yerusalemu. Kila mtu kwa lugha yake anajua kutembea na maombi ya Yerusalemu. Nimekuja kukuambia tembea na Naomi ili upate baraka yako. Tembea na maombi ya Yerusalemu ili uweze kuinuliwa. Mtoto wa Mungu usibaki nyuma. Haleluya, haleluya. Haleluya. Simama tu, simama kidogo. Simama. Simama. Roho wa Yesu, Roho wa Yesu niko naye. Anakupenda.
Wino. Mtoto wa Mimi Kawino, mami alisema alipata watoto wengi, alibarikiwa watoto wengi, lakini juu ya wivu ya jirani alikufanyia nini mami?
Watoto wa mami, Bwana asifiwe sana. Mimi nashukuru mami wetu alitoa mimi kwa matope, kainua mimi na watoto wangu yote, kasoma kwa uwezo wa Mungu wa mami wetu. Nimeshukuru sana. Nimeshukuru sana wa mami. Sasa hapa mtoto wa mami, asante. Nimeshukuru mtoto wa mami. Kama naona kofia mami wetu imejaa hivi, mimi nafurahia sana watoto wa mami. Sasa watoto wa mami, mwana wa mami, hata wakati mami wetu ulikuwa anakuja hapa, hakuna mtu ulijua. Mami ilituma tu mise ingine huko wanja mise, kakuja kapata sisi imekaa vile hao watoto wa mami imekaa. Huyu mtu kamwambia watoto wa mami, mami imesema nataka tuende mahali, hakusema nakuja hapa. Sisi kapata mami yetu tu, huyo kijana kapata huyo mzee, kufika hapa kapata mami iko hapa. Hakuna mtu ulijua leo sisi naenda kwa hii kanisa. Hiyo mami ndio alikuwa anajua watoto wa mami. Hiyo mimi nishukuru sana wa mami, na yote wale wote washiriki wa mami emejua mimi kwa mapenzi wala wa mami. Sasa wa mami emeshukuru sana. Watoto wangu emesoma kwa ajili ya mami. Mimi emepata kazi juzi kwa ajili ya mami wetu.
Amen, amen.
Mami aliimba namna hii.
Amen.
Mtoto wa mama, mami aliimba hata kama atachukua muda, tunajua utatenda.
Ninajua atapenda.
Tulee mami wetu imelea sisi kikapu moja namna hii. Mami ilibeba watu namna hii. Sasa sisi nataka hata sisi tubebe watoto wake namna hii. Mami hakuwa anajua huyu ni Mkikuyu, huyu ni Jaluo, huyu ni Mluya. Nyakamina alikuwa anajua ni mtoto wangu. Ai, Mungu wa mami. Nani mtoto wa mama? Nani naweza mwambia Mimi siite Mungu wa mami. Nani naweza mwambia wewe watoto wa mami, usiite Mungu wa mami? Hakuna. Hakuna. Watoto wa mami, Bwana asifiwe sana. Nimshukuru ndugu wangu kwa kunipatia hii kitu. Kaongea na watoto wa mami. Ilikuwa na tamaa ya kuongea. Ndofu mtoto wa mami akawinu, Mungu alinde wewe. Mtoto wa mami akawinu, Mungu alinde wewe. Asante baba.
Wako na mwingine anaitwa Christopher. Wakuja wakiwa wawili hivyo. Christopher na Tony. Kule chezee Yesu. Kabisa kushikia hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hacho mami, nimekuwa nikipata historia, nimekuwa hapa hivi nikipata historia venye mami alikuwa akifanya kazi. Nimekuwa na mami anaita Boni, mtoto wa Christopher Kivirungi. Anamuita hapa anamwambia niseme lingine.
Sema.
Mami anasema alipigwa pasi, si mnajua show mami. Sasa najiuliza alipigwa pasi aje? Lakini maombi ya Yerusalemu, ukiwa na maombi ya Yerusalemu unashinda kila kitu. Na unaona nyumba yake imesimama. Aliamua kutembea na maombi ya mami. Na ndio huyu sasa yuko hapa hivi watoto wa mami. Wacha tupate ushuhuda wake kidogo tu.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Madui wa Jerusalem washindwe. Wadui wa watoto wa mami washindwe. Mbele yenu ni mtoto wa mami Kivirungi. Hiyo ndio jina mami anipatia na ningependa niitwe hivyo kwa sababu mami alikuwa na sababu akiniita hivyo. Vile nilivyosema kuanzia mwanzo, ama madhabahu na ya heshimu sana. Nilimwambia babu yangu alikuwa hapa, wenye walikuwa hapa walimuona 96. Baba yangu amekuwa hapa, mama amekuwa hapa, mimi ndio niko hapa na watoto wako hapa. Na natarajia kizazi na kizazi itakuwa inapitia hapa.
Amen.
Mami aliniokoa kweli, nilikuwa jambazi, hakuwa anakosea. Miaka 17 nilikuwa nyumbani, nilikuwa na bunduki. Na wazazi hata wangejua, watu wangejua ni watu tulikuanga nao. Namwambia ukweli kabisa, nilikuwa na pistol, nilikuwa miaka 17. Mtu yote hangelijua, na ni Mungu wa mami peke yake angelijua. Hizo bunduki saa zingine tulikuwa tunaenda kutembea nazo mambo mingi mingi, lakini Mungu aliweza fanya nini? Mungu aliweza kunitoa kule. Mkiona hapa nikiruka nakumbukanga kwa sababu rumande nimeshaka, seli nimeshaka. Seli nimekuja kukaa baadaye tukikosana na bibi, rumande nilikaa kwa sababu ya ujambazi. Seli nimekaa tukikosana na bibi, bibi hakuwa anataka nikuje hapa. Vile mnavyojua watoto wa mami. Nyumba mami alituambia nyumba tuko na timu mbili. Na mjua hata Jerusalem tuko na timu mbili. Na ni hekima, yani ni wisdom, ni nguvu ya Mungu tu inaweza fanya hiyo nyumba ikae. Tulikosana na bibi kwa sababu ya kukuja hapa. Na yenyewe mara ya kwanza nilikuanga namficha kukuja hapa. Mpaka wakati babangu aliaga, ndio sasa akaanza kujua na kujanga hapa. Kujua na kuja hapa, alikuja akashikana na majirani. Wakaanza kuongea mambo mingi. Mimi nikitoka huko nikikuja huku nimewachia nafasi. So hiyo kitu ilikujaga ilikuwa kuja, tukafika mahali nikaona hatutaelekea mbele. Tuongee hiyo maneno tumalize. Kuongea maneno kumaliza ndio ilileta furugu. Mimi nimelala, tukishaongea maneno nafikiri imeisha, nimelala. Pasi kwa mabega huku. Nilipigwa pasi kwa mabega huku. Kuamuka, kama vile mnajua ujambazi ishangi kwa mtu yote. Nilifanya mabaya, akapelekwa mpaka Nairobi West, Nairobi Hospital. Nililipa bill. Hiyo maneno mami ndio amekuja kutusaidia tukamaliza. Tulikuwa tumeachana na ni ukweli kabisa, nilikuwa nimesema vile nimpeleka mpaka kotini, hatutarudiana na yeye. Na hata familia mimi ilikuwa imenikataa. Imenikataza kabisa, wamesema kama huyo ameamua kufunge Na hujamkosea tu kwa maneno yake ya vitina, usirudishe huyo bibi. So na naendelea vizuri. Sasa tuko na watoto 4
Amen.
na ndoa yetu iko imara, na ninashukuru Mungu wa mami zaidi.
Amen.
Muendelee kutuombea, majaribu ni mingi, lakini Mungu wa mami atupitishe kwa yote, na tukaa hapa tushukuru Mungu wa mami.
Amen.
So mkiona saa zingine nikiruka na kuanga nakumbuka niliwahi kuwa sel, labda watu wako jela saa hii ningekuwa niko nao, niko rumande ama niko Kamiti nalima kwa kahawa. So hiyo nguvu ningekuwa nalima kwa kahawa, si niimbie Mungu wa mami.
Amen. Amen.
So wacha tusiende kwa maneno mingi, niko na ndugu yangu hapa.
Na apige ile nduru kwanza, si ndio watoto wa mami? Apige kidogo, si ndio?
Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu wa mami, amenilinda, ameniongoza mpaka kufika wakati kama huu. Mami alikuwa anasema ukiona mtu hataki kuimba anakaa chini, anafunga kanisa. Sasa kama unafunga kanisa hiyo ni sauri yako. Hiyo ni sauri yako. Sisi tunajua mami ametutoa mbali.
Asante sana.
Mami ametusaidia kutuokoa. Mimi nilikuwa jambazi. Na mimi ndio alifanya nikawacha ujambazi. Mimi kwetu ni mama Nisibuye.
Kwa miaka ngapi? Ulikuwa jambazi kwa miaka ngapi?
Nilikuwa jambazi kwa miaka 20. Tulikuwa tunaenda kwa matanga usiku tunakatakata watu naiba miwa ya watu usiku tunakula mahindi, kila kitu yote usiku tunachukua. Sasa hapa mami ndio aliniokoa akanitoa huko. Napika mtindi yangu nikiruka ruka nikipika. Ukiona kama umekaa karibu na maji kama hivi, ukiona mimi nikikuja, wewe soka kando. Soka kando. Usikuje kukosana na wewe bure. Ukiona tu uko karibu na maji, ukiona mimi nikikuja, wewe soka ka. Bila lazima nipitie pa. Lazima nipitie pa. Nakumbuka mahali mami alinitoa. Sasa hivi nimeoa, ubaya sijakuja na watoto wangu. Lakini kuna ile siku nitakuja nao.
Asante.
Sasa hivi niko na watoto watatu, nimezaa Vero, nimezaa Zinaida, nimezaa Dorcas, nimezaa Bob.
Asante sana. Amen, amen.
Kwa maombi ya nani?
Na mami.
Kwa maombi ya mami. Sasa.
Waliamua kutembea na mami. Vile Ruth aliamua kutembea na Naomi, pia nao waliamua kutembea nani? Na mami. Na unaona sasa hivi pia nao wameinuliwa, wakatoka kwa ujambazi, sasa hivi wako Yerusalemu wanamsifu nani? Mungu wa mami. Watoto wa Nyore. Watoto wa Nyore wasimame. Watoto wa Nyore simameni. Watoto wa Nyore simameni. Mko wapi Wanyore watoto wa mami? Mmesimama. Kujeni hapa. Kujeni hapa. Leo lazima leo tufurahie. Leo ni siku ya wanaume na Yerusalemu ndio baba ya makanisa zote. Lazima tufanye nini? Tufurahie.
Mami huyu. Mimi sikuwa njia hapo. Mali tulikuwa tunaenda, anaombea watu kwa njia. Viwete vinatembea na mimi namfuata.
Amen.
Niko na huzuni vile mnanionanga hivi. Mama alifanya kazi na alikuwa mtoto mtoko, mimi nilikuwa mkubwa kwake. Natembea na yeye mpaka sasa niko na yeye. Ai.
Amen.
Ai. Hii magonjwa inaniharibu, mtu alinikanyaga na pikipiki. Vile mnaona nakosa kutembea miaka 3. Sasa natembea siku ya leo.
Amen.
Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Tukue na imani.
Amen.
Ukikuwa na imani utashinda vyote.
Amen.
Nani anacheza na yeye? Mara alinitoa ni mbali. Vile mnaonanga naruka hapa niko na sababu. Alinitoa kwa sita. Nilikuwa sina mama, sina baba. Yeye ndiye alikuwa ananilea, ndio huzuni nilikuwa nayo. Na mara mweke vizuri tu, niko na yeye. Siku hizi naona nasimama. Kwa njia Jumapili niliona nasimama, natembea.
Amen.
Muombee watoto wapate kupona, wapate kupanda mbegu.
Anajua kuhangaika kwako, anajua unapitia. Muite na ataitika, muombe na atakusikia. Mtoto wa mami, vile tuko tu hivyo, unaweza tubu tu hivyo, unaweza pasia Mungu wako sauti. Tuitishe Roho Mtakatifu Yerusalemu, itishe Roho Mtakatifu kwa nyumba yako, itishe Roho Mtakatifu kwa maisha yako. Tumekuwa tukijiinua, lakini anza kuitisha Roho Mtakatifu, kwanza kuitisha Roho Mtakatifu. Achilia Roho Mtakatifu Yerusalemu, linda washirika alama kwako. Itisha Roho Mtakatifu, maana hakuna mwingine, hakuna mwingine na tumeachiwa. Huyu Roho Mtakatifu alimfufua Yesu Kristo. Malaika alitoa tu mawe, lakini Roho Mtakatifu akufufua kwa magonjwa yanakusumbua, akufufua kisirani na kuandama, akufufua magonjwa yanakuandama. Amina na tuombe. Amina tuombe. Wakita Mtakatifu, mtakatifu wa Israeli, Mungu wa mami, Mungu wa Shadraka, tunakuhitaji. Achilia Roho Mtakatifu Yerusalemu, achilia Roho Mtakatifu kwa washiriki. Tembea na sisi Mungu wa mami, tembea na washiriki penye wanaenda. Mtakatifu, zisimamisha Yerusalemu. Tunakemea maadui wa Yerusalemu katika jina la Yesu. Washindwe! Toa! Toa! Mungu wa mami, tunakuhitaji hapa Yerusalemu. Achilia Roho Mtakatifu. Tunakemea roho wa kutenganisha Yerusalemu. Tunakemea kutengana Yerusalemu. Mungu atusaidie. Saidia nyumba zetu, saidia watoto wetu, saidia familia zetu. Tunakemea damu ya ukoo kutuandama. Mungu wa mami, tunakuita tena. Tetea nchi yetu.
Simamisha nchi yetu, simamisha nchi yetu, tetemeko kwa nchi yetu. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Katika wakubwa wote, Mungu wa amani, waunganisha wa kitu kimoja. Leta amani kwa hiyo bunge, leta amani kwa hiyo bunge, leta amani kwa nchi yetu. Kufarakana Yesu toa, kufarakana Yesu toa, shetani Kristo. Baba, tuombee nchi yetu, tunataka tukemee magonjwa, magonjwa ya presha yote ndani mwetu, ambao ni corona, magonjwa Yesu toa, Yesu toa, magonjwa ya kutoa, kansa Yesu toa, kifo Yesu toa, Yesu toa, uongo toa, shetani liswa, kwenda. Asante Mungu wa amani, tunakuhitaji, tunakutegemea. Sisi wa Yerusalemu wote tumeshuka chini, tunashuka chini uinuliwe, tunajidharau uheshimiwe, tunashuka chini uinuliwe. Achilia Roho Mtakatifu hapa, achilia uponyaji Yerusalemu, achilia viwete kutembea, achilia viziwi kuona. Mtakatifu wa Israeli, achilia, maana unajua unayokutenda. Mtakatifu wa Israeli, yote tunaweka mikononi mwako, utulinde, utuongoze, tumekosea utusamee, takasa watoto wa mami, kifo kwa David na Yesu toa, Yesu toa, kifo kwa Yesu toa, mwanadamu Yesu toa, imani kwa Yesu toa, walio washiriki toa, Yesu kwenda. Asante Mtakatifu wa Israeli. Wanaoenda kwa vitu za mamii, kutaka kuchukua vitu za mamii, wanaokuamilia hizo vitu, Mungu wa penye huko, tupiganie. Wanaotaka Yerusalemu iangamie, tupiganie. Hiyo kikundi Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa. Asante Mtakatifu wa Israeli, tunakuachia yote maana unakutenda. Hii wiki ya kesho tunaweka mikononi mwako, utulinde, ututakase. Baba, yale sitaomba tuombee, tunaomba haya machache tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante.
Tusaidie sijui msiyejiweza. Ukanichagua kwa hiyo watu wote. Ukasema kama umeenda ukanitoa tu kwa Trakia. Ukasema nitawapa neno. Wewe ukiwa ndani yangu. Bila wewe Yesu sijiwezi. Umesema na wawezeshe. Ile utaenda wapate mafuta. Wakuambia kitu. Tusaidie Baba, simamia nchi yetu. Tuonyeshe mwelekeo. Shetani hapa. Leta amani. Vifo vya vishindwe. Wala kwa mambo yetu Yesu afunge kamba. Na utusaidie milele na milele. Na ujenge Kenya yetu kwa mwamba. Kama watu walikuwa wanakula pamoja. Baba, wewe mwenyewe leta amani. Shetani ashindwe. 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 Umesema kwa kitabu umetukaramia. Tukaramia maisha yetu na uhai yetu. Tukaramia furaha yetu na tukutuku.